Utakuwa mtu mkubwa sana. Usilie, huwezi kujua kwa nini Mungu amekutoa hapa amekupeleka kule purposely. Nilikuwa natembea na ile kauli.
Kumsaidia katika yale yote, katika vita vile vyote mpaka Yesu alipoingilia. Na wakati mwingine unaweza kuwa na watu wasiweze kusaidia kama Yesu hajaingilia. Wakati anaondoka hapa, nikamwambia usijali, Mungu atakuunganisha na watu ambao watashika hatima yako, na akikuunganisha hakuna atakaye kuondoa. Na ikatokea hivyo hivyo, wale waliokuwa wanampiga vita, tumeendelea kuomba akiwa kule. Niliendelea kuomba kwa sababu ya moyo wake. Kila nilipokuwa naomba namwombea. Siku moja usiku Mungu akaniambia, mwambie umefika wakati wako wa kuinuliwa, yule adui wako ambaye yuko kwenye kiti anaondolewa. Akasema, mchungaji, mkuu wangu alishaondolewa, ndio yule aliyekuwa ananisaidia ameondolewa. Nikamwambia aliyeko kwenye kiti anaondoka na anakuja mtu wa kusimama na wewe. Na kweli baada ya siku tatu akanipigia simu saa 6 usiku, akasema, mchungaji, lile jino limeng'olewa kweli. Ndivyo alivyoongea, lile jino limeondoka.
Naomba tu niwaambie kitu kimoja. Mpo katika njia sahihi kabisa. Mpo katika njia sahihi. Yaani usitegemee mganga, usitegemee rafiki, usitegemee kitu chochote. Ni Mungu tu ndo anaweza kukutoa katika hapo ulipo. Mimi nilikuwa tu mwalimu wa darasani. Lakini kipindi niko mwalimu, nilishasema hapa lakini narudia kwa ajili ya watu ambao hawakuwepo. Mume wangu anafanya kazi kubwa sana. Mchungaji anajua, mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini maisha tulikuwa tunaishi ni maisha ya kudhalilika. Tulikuwa tunaishi maisha ambayo mimi nina madeni kila kona. Nachukua hela za riba, nachukua kadi yangu nimepeleka mara huku, mara huku, mara mwisho wa siku mshahara sina, maisha ni magumu. Mume wangu hajui kitu chochote. Mume wangu alikuwa amenunua gari. Lakini siku hiyo nilikuwa nimelala usiku. Kwanza naona kwamba napungua, mbona napungua? Mke wangu ananiambia nafanya diet. Naogopa hata kumwambia. Siku hiyo akashika simu yangu. Akakutana na message, mara mama wa vikoba, mara sijui mama sijui madeni ya riba, mara sijui nini. Akaniambia hivi, madeni kibao.
Akakausha damu.
Akaniambia hivi, unadaiwa na nani na nani? Nikasema nani kakwambia? Nikashtuka sasa usiku. Nani kakwambia? Akaniambia niambie unadaiwa na nani na nani. Nikamwambia mimi nadaiwa tu vikoba. Akanidanganya. Akasema unanidanganya. Najua kila kitu. Nitafuatilia kesho. Akachukua zile namba zote za watu waliomtumia message. Naomba uniambie unamdai mke wangu shilingi ngapi? Naomba niambie, utakawaambia. Kutoka hapo kesho yake alikuja na watu. Akasema mama, nauza gari. Nauza hii gari ambayo alinunua milioni 15 16. Naiuza hii gari, lakini katika hii gari napata shilingi 150,000 tu. Hela yote nalipa madeni yako yote. Hakuna siku iliyokuwa ngumu kama ile, nililia. Nikamwambia usilipe mume wangu, usiuze gari kwa ajili ya, nikaona kwamba hii itakuwa mateso, itanichapa. Kila siku ataniambia wewe mjinga kabisa, nimeuza gari yangu kwa sababu ya madeni yako. Nikaona kama ile ni fimbo. Nilitoka pale mimi nikaenda kanisani. Ndio mara ya kwanza sasa naanza kumtafuta sasa nani? Mungu. Sasa natafuta njia sahihi. Sasa mimi nina madeni, nina kazi, mume wangu ana kazi, kwani naishi haya maisha? Nikaenda kuna kanisa moja kwa Masai pale Kimara. Nikafika pale sikumkuta mchungaji, alikuwa ameenda Brazil. Nikakuta tu mtumishi simjui, akaniambia unamtafuta wa nini? Nikaanza kumuelezea. Kipindi na mzee nilikuwa nalia sana. Akasema hata ulie vipi dada? Hata ulie kama namna mpaka utoke machozi ya damu kama hujaokoka. Yaani hata mchungaji aje akupe lori la pesa zitaisha na wala hautamaliza madeni. Ukiokoka, hebu haya machozi unayonilia sasa hivi, nenda nyumbani kwako, piga magoti, lia kama umemweka Mungu hapa. Mwambie Mungu, yaani ongea naye hapa, mwambie kwa nini unanizalilisha? Wewe hapo sasa hivi unapeleka sadaka wapi? Sisali kokote. Unaenda kuongea na Mungu wapi? Au unatumia waganga? Situmii waganga. Sasa unaongea na shida zako unampelekea, unaletea mimi mwanadamu tu, alafu hujaokoka. Hebu nenda nyumbani kapige magoti. Nikaona ananichanganya, nikaondoka nikaenda kwa rafiki yangu anakaa Banana. Nikafika pale nikakaa mpaka saa 4 za usiku. Tuko wote tuna madeni, tunafarijiana sasa. Yaani sisi tutafanyaje sijui nini nini, lakini hatufiki mwafaka. Yaani mimi nikiongea hivi vitu, yaani nasema sana, nasema Mungu jamani, nilichelewa sana. Basi nikatoka pale nikarudi nikakuta mume wangu amelala. Ananiambia unatoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwa Mama Shansi, anaitwa Mama Shansi. Akasema Yeye nimetoka kwa Mashansi. Akasema haya, ulale sasa. Nikapanda kitandani nikalala. Yale aliyoniambia mchungaji sasa akaanza kupita. Sijui ndio Roho Mtakatifu kipindi hiko sijui. Ananiambia amka na usiamke. Amka usiamke. Nikaamka nikapiga magoti. Sikujua, kwa nikasema mbona mimi kusali siwezi? Yaani nasali vipi? Nasemaje? Nikapiga magoti. Nikaanza kusema Mungu, nasema tu hivi, nisaidie, nataja Yesu, sijui Yesu ni nini, sijui chochote. Nasema jamani mimi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Usisahau huyu ni wa huku, wa Ushungi.
Yes, mimi ni Muislamu, yaani mimi ni Muislamu. Nimetoka katika familia ya Kiislamu, babangu ni ustadhi, anasali sala 5, mamangu mpaka sasa hivi anasali sala 5. Lakini katika familia yetu sasa hivi tumeokoka watu watatu. Basi nimesali goti siku hii moja. Nililia pale, mamangu akaja akanishika mkono akaniambia hivi, basi nyanyuka mama, inatosha. Tukapanda kitandani nikalala. Watoto nilikuwa nimewahamisha shule karibia hizi 3. Kwa kisingizio kwamba bwana huku sijui walimu wamegoma, hawafundishi, lakini nakiwa nakimbia madeni. Kwa hiyo nikimhamisha shule nyingine, maanake kule tunaanza upya. Naanza kumpanga mhasibu na mpanga mkuu wa shule. Yaani mimi nimemleta hapa sina hela, lakini mwisho wa mwezi tu nakupa hela. Mama yangu ananipa hela, mimi kapeleka ada kwa watoto, nachukua hela napeleka katika haya madeni ya riba. Sasa unakuta ukitoa haujamaliza deni linazidi kufanyaje? Kuzaa. Mwisho wa siku nikasema watoto wangu nyanyukeni. Hapo mwezi mzima hawajaenda shule. Nyanyukeni. Wakanyanyuka. Twendeni shule. Hamwezi kuamini nafika pale. Watoto wameshasoma miezi 6 tayari, sijatoa hata shilingi 100. Nafika pale yule mhasibu anasema dada una bahati sana. Watoto wako hata kuwasajili sijawasajili. Kwa hata mwenye shule hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Yaani akasema hata mwenye shule hawajui. Kwa hiyo nikuombe katafute pesa ulete kama tunaanza upya. Kwa hiyo wale watoto wote wakasoma kwamba nikaanza kutoa ada sasa. Nikipewa tangia mwalimu mume wangu ananipa milioni 1, nachukua 200,000 napeleka kule. Huyu laki, huyu laki. Nakuletea nyingine, nyingine napeleka kwenye madeni yangu na hayaishi. Umeona? Kwa hiyo ikatoka hapo, kesho yake watoto wakapokelewa wakaanza. Kesho yake nikamchukua Prince, mtoto wangu ambaye sasa hivi yuko chuo. Nikamchukua Prince nikaenda shuleni kwake. Yuko form 4 hapo. Sijawahi, sina hela, sina mia. Nafika pale alikuwa anasoma shule inaitwa White Lake kule chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa nyuma kule. Nikamkuta mkuu wa shule, nikamkuta na mwenye shule mkurugenzi. Natokea tu kule mkuu wa shule akasema, Mama Prince, mtoto yuko darasa la mitihani ndio sasa hivi unamleta shule. Mwenye shule akaniangalia akasema, usije ukaniambia kwamba hujamleta mtoto shule kwa sababu ya ada. Nikasema what is this? Kwamba jana watoto wamesamehewa ada ambayo nadaiwa ya nyuma. Leo hii tunafika hapa mwisho anasema hataki kusikia kama dada ndio tatizo. Nika pale pale ndio Roho Mtakatifu akasema sema mtoto alikuwa anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimefika pale nikasema mkuu nisamee nimechelewa kwa sababu Prince ana matatizo ya macho kweli, kwamba huyu atakiwa aje na miwani. Nikawa natafuta miwani, hela ya kununulia miwani sina. Nikaona siku zinazidi kwenda. Nikaona tu nimlete hivyo hivyo. Ule mwenye shule akasema hivi, tunaomba vyeti vya daktari. Nikasema Isa nafanyaje? Akamwambia mkuu, usimpokee Prince mpaka mamake alete vyeti vya daktari. Nikajaribu kuombaomba pale kibinadamu, si unaomba tena? Unaomba kwamba Mungu anasema kwamba wewe urudi naye ili uendelee kumshuhudia wewe. Kweli nikarudi nyumbani, nikasema sasa mimi naenda wapi? Pale karibu nilikuwa nafundisha Turiani Sekondari. Nafika pale kuna hospitali inaitwa Magomeni Hospitali. Nikasema naenda pale pale Magomeni Hospitali. Na Prince wangu hapo tunaenda. Nafika pale nikasema hapa niende kwa daktari wa macho. Lakini sasa hata sijui hata daktari wa macho sijui yupo chumba gani, sijui naanzia wapi. Na natakiwa muhuri ule, ile muhuri ni backdate, nafanyaje? Namwambia Prince twende mlango ule kule. Ile hospitali ni kubwa sana kama kuna mtu alifika pale. Chumba ambacho tunampa Prince aende, nakuta mawani yako juu ya meza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mawani yako juu ya meza, nikasema yes, hiki ndio chumba cha daktari wa macho. Nikafika pale nikamueleza tu ukweli, nikasema bwana, mimi nilikuwa sina ada. Nimeambiwa nisiende mtoto shule mpaka nipelekwe cheti cha daktari. Lakini sasa inatakiwa tarehe ya nyuma. Akaniambia unataka tarehe ngapi? Nikamwambia tarehe za nyuma kabla shule kufunguliwa sasa. Akaniambia sasa nenda chumba kile pale kuna dada mmoja utamkuta pale. Akanifanyia vile, nikampa shilingi 5,000 tu. Akanifanyia, nikaenda pale mpaka kwa nani? Kwa yule daktari. Akamwandikia kwamba anahitajika miwani Bila miwani maanake hawezi kufanya ni kusoma kwa sababu anauoni, anakuwa anapata shida kweli kuona ubaoni. Kwa kutoka pale nikasema hivi, nikampeleka Prince shule bila shilingi 10. Wale wawili wamesamehewa ada, ni tunaanza upya. Huyu mmoja naambiwa kwamba nipe kitu cheti cha daktari ndio ada yake ya kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Yaani cheti cha daktari ndio ada kama vile unampeleka mtoto shule. Nafika pale nimepeleka nikamkabidhi Prince bila shilingi 10. Nikafika nyumbani nikasema hivi, kama goti la siku moja tu. Kama goti la siku moja tu nimefutiwa deni la ada ya watoto miezi 6 iliyopita. Na shule za private Dar es Salaam zina bei kubwa. Sasa kama nikiendelea kufanya hivi ndio mwanzo wa mimi sasa kuanza kumtafuta Yesu, nikaanza nikaokoka.
Amen.
Na nikisema niseme hapa nitasema vitu vingi, naweza nikawachosha, lakini kimsingi napenda sana kueleza makuu wa Mungu.
Basi.
Nimefurahi sana kuwepo na nyinyi asubuhi ya leo. Mchungaji, nakupenda sana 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 sana. Mama, nakupenda sana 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 sana. Yaani mliko nitoa mnajua. Mzee wa kanisa, babangu, nakupenda sana sana. Uliniambia ukienda kule Geita kuna kanisa ulitafute kwa mchungaji, ukaniambia hivyo. Lakini sasa sidhani kama sijui ndio yule mnakosali, sijajua mpaka baadaye tutaongea. Lakini kimsingi nawapenda sana. Nawapenda sana na nafurahi kila niliyomwacha hapa kanisani nimemkuta. Kabisa kabisa. Nilikuwa nasema naenda leo, siwaambii mtu yoyote kama naenda. Nilipofika pale na nishushwa, ile gari iliyokuja ni gari yangu, ni gari yangu mwenyewe.
Yako mwenyewe.
Yangu mwenyewe. Na yule kijana aliyenileta, nakumbuka kipindi natoa ushuhuda hapa nisema kuna kijana alikuwa ametumwa na mwenyekiti kwangu kwamba anichunguze. Sasa yeye alichokifanya akafanya vice versa, akaanza kumchunguza yeye. Kwa hiyo kijana nilimwambia nakuja Babati, akasema mama nakuja kukupokea. Kwa hiyo kimsingi nasema nawapenda sana, karibuni sana Geita, karibuni sana.
Asante sana.